Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu 12 wafa. Maalim Seif walia na njaa kali. Dr. Shein na changamoto za kibiashara. Mwalimu anawisha kinyesi wanafunzi na Mo azidi kung'ara kimataifa. Gazeti la Zanzibar Leo, jahazi la zama la ua 12 huko Tanga. Dr. Shein awaonya waingiza bidhaa mbovu, asema siku zao zahesabika. Dr. Magufuli azungumza na Profesa Gambari. Balozi Seif asema kuifuta serikali ya umoja wa kitaifa si jambo rahisi. Dr. Shein atunuku nishani za mapinduzi. Gazeti la Habari Leo, manusura wasimulia ajali ya jahazi Tanga, wasema upepo ulipiga. Miili 12, watoto 6 wapatikana, 33 wajeruhiwa. Ilikuwa na abiria zaidi ya 50, wengine hawajulikani walipo. IMF yasema hali ya uchumi wa Tanzania ni nzuri. Mokiwa asema sing'oki ng'o dayosisi ya Dar. Mtanzania, jinsi timu Lipumba ilivyolamba milioni 300 ni fedha za ruzuku zilizochotwa kwa siku moja ya benki. Pande mbili za vutana CAF, hazina watoa kauli. Jahazi la zama la ua 12 likielekea kisiwani Pemba. Mgogoro wa Askofu Mokiwa wenzake wafika pabaya. Gazeti la Daily News mahususi kwa lugha ya Kiingereza linasema tunacho chakula cha kutosha. Hii ni Wizara ya Chakula ambapo maafisa wake wameelezea kwamba wanacho chakula cha kutosha na sasa hivi wana ziada ya tani milioni 3, wakati mikoa mingine ikilia kwamba kuna njaa. Zaidi ya walimu 4,000 wa masomo ya sayansi kuajiriwa katika nusu ya mwaka huu ili kupunguza uhaba mkubwa wa walimu wa sayansi katika shule za sekondari. Na shirika la fedha duniani IMF lasifia Tanzania kwa mafanikio ya kiuchumi. Na 12 wazama wakati boti yao ipo katika pande pembezoni mwa pwani ya Tanga. Na sasa wagonjwa wanaoumwa sickle cell majibu yao kuyapata ndani ya dakika 5 tu badala ya wiki moja kama ilivyozoeleka hapo zamani. Tunageuka kurasa wa mwisho wa gazeti hili ambalo ni mahususi kwa ajili ya michezo. Unaambiwa kwamba bado haijulikani nani ni mshindi kufuatia mechi zilizochezwa. Na tumaini habari imechapishwa kabla ya matokeo ya mechi ya Simba na Yanga jana kwamba kombe la Mapinduzi bado kitendawili. Azam ya kocha Mromania anaitwa Sioba huyu kutoka nchini kule Romania. Timu ya Panone ya Moshi imepania kucheza katika ligi kuu pamoja na kutoka sare ya bao 1-1 na Alliance ya katika uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza. Baraza la ushauri la FIFA limepitisha kwa kauli moja sheria inayosema kwamba katika kuanzia mwaka 2026 timu 16 zaidi zimeongezeka, na kwa maana hiyo sasa FIFA itakuwa na timu 48 kutoka timu 32 katika fainali za michuano ya kombe la dunia. Gazeti la Habari Leo, tunageukia magazeti ya Kiswahili. Tumeshika gazeti la Habari Leo linasema wacha maneno, weka Simba kaua Yanga. Azam ya ajiri kocha Mrumania. Gazeti la Mtanzania, Azam yatinga fainali kombe la Mapinduzi, Mromania amrithi Hernandez. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein asema wafanyabiashara itumieni michezo kujitangaza. Na Azam yatinga fainali Mapinduzi, Mromania kocha mpya Azam FC, Na hapa habari picha ikionyesha mashabiki wa soka wa Zanzibar wakiwa kwenye foleni kusubiri kukata tiketi kwa ajili ya pambano la Kombe la Mapinduzi kati ya Azam na Taifa ya Jang'ombe iliyochezwa uwanja wa Amani jana jioni, ambapo Azam ilishinda kwa goli 1-0. Gazeti la Uhuru, Mapinduzi Cup 2017, fainali ya jasho na damu. Samatta amtosa Ronaldo FIFA, Suva amliza Mganda, Ronaldo amzima Messi. Gazeti mahususi wa michezo Dimba lenyewe lina kichwa cha habari kinachosema kimya, Simba yainyamazisha Yanga Zanzibar, yaitupa nje kombe la Mapinduzi kwa penalti ya goli 4-2, yani magoli ya matuta. Omogo asema nilijua Yanga nitawakamatia wapi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, kabeba kabeba tena, Ronaldo abeba tuzo nyingine mbele ya Ferguson, ampiga kijembe Messi. Kumbe Messi ndio mchawi wa Arsenal. Huyu Masho sasa ataifilisi Manchester United. Hivi ndivyo tunavyomaliza habari za michezo kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo.